Nini unatamani wakulima wafahamu kuhusiana na kilimo hiki cha mahindi, ambapo wewe tayari umejaribu na tayari umeona kina tija, lakini bado unaendelea unajifunza, kuna changamoto hiyo kwenye mambo, kuna ile do and don't. So unaangalia hichi ni do kwenye kilimo, lakini don't do that kwenye hichi kilimo na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio.
Nini unatamani kuambia wakulima?
Okay. Mimi natamani wakulima kwanza wafahamu, lakini pia nawaambia kwamba kilimo cha mahindi ni kizuri wala si kigumu. Na wakitaka kujua hilo basi kwa sisi ambacho tunalima na wataalamu wako wengi, kuna mabwana shamba mengi wengi tu. Wakulima wasione tabu kuwaona mabwana shamba, kwa sababu wakulima ni wananchi tayari, na mabwana shamba wale wale pia ni wale wale wananchi, na bwana shamba amesomeshwa na serikali, ndio sisi maana yake mabwana shamba wenyewe kwamba tumesomeshwa na serikali tujue kwa lengo la kusaidia wakulima, la ili bwana shamba uwe mzuri na wewe pia uwe unalima, ili mkulima awe tayari kukuamini kwa vitendo kile unachokifanya.
Wananchi.
Kwa hiyo nawathibitishia wakulima kwamba hivi vilimo si kitu kigumu. Wanachukulia tu ni kitu kigumu kwa sababu hajui, lakini asiogope kuuliza na kumfuata bwana shamba. Kila shehia ina bwana shamba wake. Sisi kuna watu wengi ambao tunawafahamisha katika haya maeneo na hatuchoki kwa sababu tunawakilisha ule ujumbe tuliobebeshwa na serikali kama tumefunzwa na sisi tunawafundisha na kwa vitendo, tutafanikiwa tu.
Na sisi tuwafundishe. Ukipewa mambo matano ambayo unatamani wizara izungumze na wakulima, nini unatamani wizara izungumze na wakulima au iwasaidie wakulima?
Okay, nini wizara izungumze na wakulima au isaidie na wakulima?
Au iwasaidie wakulima, kwa sababu wakulima wengine wanalalamika, sasa sisi bwana shamba labda wachache hatufikiwi, lakini bado wizara inayo nafasi ya utoaji wa hiyo elimu na kupitia nyanja mbalimbali, labda hivi vipindi ambavyo tunafanya na mambo mengine. Lakini nini hasa ambacho unasema mimi natamani siku moja wizara yangu ninayoifanyia kazi iweze kufanya hivi na hivi, ingawa na mimi ni mkulima?
Okay, mimi kwa nilivyokufahamu na nitakavyoweza kujibu ni kwamba unajua Wizara ya Kilimo ipo imetengenezwa kwa kujua ndani ya ardhi au ndani ya nchi lazima watu waishi kwa kula chakula. Chakula chenyewe ni kilimo, na chakula hicho ambacho ni kilimo manake kinalimwa na mtu anaitwa mkulima. Kwa wizara inatambua, ndio maana ikatengeneza au ikaajiri ikafunza mabwana shamba, ambao mabwana shamba mkawafunze basi wale wananchi ambao wanaitwa wakulima wazalishe, ili sisi tulobaki tule. Sasa serikali ijue, je, hawa mabwana shamba wanatosheleza kule kwenye shehia? Na je, kama wakulima wanatakiwa wazalishe kweli, je, wakulima wanapata kama tunachokusudia? Kwa sababu serikali ndio wizara iko juu na yeye imeajiri hao watu wakulima kwa ajili ya kusaidia, imeajiri mabwana shamba kwa ajili ya kusaidia wakulima ili kipatikane chakula, mkulima ale, bwana shamba ale, na serikali kwa ujumla, yani isiwe na njaa.
Watu ifaidike.
Sasa mimi naomba hii serikali au wizara itizame bwana shamba wanatosheleza, ile elimu alopata inatosheleza kwa idadi ya wakulima. Lakini kama inatosheleza, je, inafika kweli na wakulima kweli wanafanikiwa na ile elimu na wanafanya kama inavyotakiwa? Lakini pia wakulima wakutanishwe, au serikali au wizara iwe inatambua wale wakulima kwa kuwauliza, wajue changamoto za wakulima pia. Pengine mkulima kapewa elimu, sababu mkulima ile mkulima apate ardhi kwanza ndo alime, kwa sababu lazima alime kwenye ardhi, alafu ana taaluma ya kile ambacho anakilima.
Anakilima.
Lakini akisha kilima manake ndio changamoto, ina maana taaluma ya kukikinga na wadudu na maradhi. Lakini je, mtaji pia sometimes mtaji pia tatizo. Anataka kulima lakini hana pesa ya kibarua, hana pesa ya mbegu, hana pesa ya madawa.
Ana pesa.
Kwa hiyo iende ikaangalie. Naamini serikali yetu kupitia huu rais wetu sasa hivi wakulima wengi wananchi wanapata mikopo na nini, lakini bado iende ikafanye tathmini kujua hayo yote yalofanyika yanafanikiwa na je bado nini, kwa sababu lengo ni chakula kipatikana.
Kupatikana. Baadaye unatazamia kama wakulima wengi wa mahindi wakiwepo visiwani hapa Zanzibar, tunaweza tukasema mahindi ni miongoni mwa zao tegemewa zaidi kwa Wazanzibari wengi.
Hapa hapa tulipo, mimi nasema mahindi yanategemewa na Wazanzibari wengi kwa sababu Wazanzibari vyakula vyao wali nambari moja, ikifuatiwa na ugali sembe. Tayari ndio imeishi. Kuna mihogo, kuna ndizi, lakini nafikiri inafuatiwa ugali kwa sababu ni vyakula ambavyo havina harama. Kama mtu atakuwa anakula ndizi au anakula majimbi havipatikani, lakini kama si wali ni ugali. Kwa hiyo ugali huo maanake mara nyingi unga wake unatoka Tanzania bara unakuja hapa. Lakini mahindi Zanzibar anategemewa kwa sababu bado anatoka mahindi mabichi yanakuja hapa na sembe linakuja kama sembe linalio. Kwa hiyo mahindi yanategemewa, na ndio maana sisi tunalima. Ukienda Kinyasini pale, hao ambao wanataka kuwauzia mimi wanatoka Kinyasini, wanakuja na randa mashambani, wanahitaji mahindi na hususan mabichi kwa ajili ya kuchoma. Kwa hiyo bado ni yale yale mahindi tu, likauka na kwa sembe, likiwa bichi linaliwa kama
Linaliwa kama. Bwana, shukran sana, asante sana na hongera sana kwa kazi hii nzuri ambayo umeifanya.
Asante. Asante sana, nashukuru. Asante sana. Hii kazi imo ndani ya damu yangu, kwa sababu hakuna ujuzi mwingine nilionao mimi baada ya Hii elimu nilosomea kilimo na mifugo.
Shukran tena Bwana Juma.
Kwa kweli asante sana.
Naam, Bwana Juma huyo tunatamatisha naye hapa kwenye Sauti ya Mkulima. Kama unavyotazama nyuma yangu, hili ni shamba lake na tuko shambani hapa. Tulikuwa tunazungumza naye masuala mengi kwenye Sauti ya Mkulima. Sauti yake ni ipi hasa kwako mkulima ambaye unatutazama? Tufuatilia kupitia vipindi vyetu. Kumbuka tunapatikana kwenye kingamuzi cha Bite channel namba 13. Tuko pale Kilimo TV kwa ajili ya elimu, lakini vile vile masuala mengi yanayohusiana na kilimo tunayazungumza. Wizara ya Kilimo ndiyo imewezesha kuanzisha chaneli hii maalum kabisa kwa ajili ya kukupatia elimu wewe mkulima uweze kutambua kuhusiana na kilimo chetu hapa visiwani Zanzibar. Huenda tunalima lakini hatuzungumzi tunacholima. Leo tumekuja shambani kukuonesha sauti zao hawa ambao tumezungumza nao, wao watuoneshe na wao nini hasa wanatoa kwa wananchi wenzi wao wanaowatazama. Mimi ni Arkam Daba, mpiga picha wangu kwa siku ya leo ni Himidi Omar Himid, na msimamizi wa matangazo ni Juma Abu Talib. Tulikuwa hapa Matemwe, tumetamatisha. Chao, goodbye, kwa heri kwa sasa.